Kwa hivyo ina maana ya kwamba Mungu anaweza akakufunulia wewe jambo ambalo silijui, kwa sababu ukweli unaendelea. Sasa sisi hatuwezi kukataa kitu ambacho ni kigeni, hatujui, lakini kiko sawa na maandiko, tunakikubali, sio kukufukuza. Lakini madhehebu ama SDA saa hii hawakupimi ushirika wako na Biblia, wanakupima ushirika wako na kitu inaitwa kanuni ya imani.
Sawa sawa. Kwa maana hii nukuu inaruhusu kwamba unapoona sehemu yoyote ambapo ukweli wa Kristo unakanyagwa na watu wanakanyaga uhuru wa dhamiri na hawataki kubadilika, unaruhusiwa kujitenga, kujiunga na kikundi kingine ambacho kiko tayari kutumia uhuru wa dhamiri, kuisoma Biblia na kuisimamia na kuifundisha. Lako lile pale, je, tuna misingi ambayo mtu akiingia kwayo itamhesabu kuwa katika kundi hili?
Yupo kwenye kundi hili.
Ndio, iko. Moja, haiamini Biblia takatifu. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Na kuna mafundisho ambayo waasisi wetu ambao wali katika kusoma Biblia kwao.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na walimu wawili. Tupo na Mwalimu Ndacha kutoka pale nchini Kenya, tupo na Mwalimu Massawe. Leo tuna maswali kadhaa hasa ambayo yatakuwa yanahusu huduma yao wao wenyewe, hapa wanachokifanya ni nini hasa, eh? Hapa nini kinachofanyika? Walimu jamani, habari za leo? Kwanza nianze kuwasalimia, lakini niwape nafasi ya kujitambulisha. Karibu sana.
Salama sana, amani ya Mungu iwe juu yako simulizi.
Amina.
Asante. Mimi naitwa Francis Ndacha kutoka katika ardhi ya Kenya.
Sawa sawa.
Naam.
Sawa, Mwalimu Massawe, na wewe tena jitambulishe kidogo, lakini wewe utuambie tu moja kwa moja wewe ni nani hasa hapa tulipo. Shikilia mwenyewe.
Okay, asante. Mimi naitwa Mwalimu Jeff Massawe, ni mtoto wa Tanzania na hapa nipo kama mtumishi wa kanisa la Seventh Day Adventist Reformed Church. Yeah.
Okay. Sasa kumekuwa na shida nyingi, watu wakiuliza maswali mengi sana. Wakitaka kusema wao wakisema nyinyi hamueleweki. Hamueleweki kama ni matengenezo, kama ni wenzenu wale masalia, yani watu ambao walijitoa kwenye ile SDA. Tofauti yenu labda na hao wengine imekuwa ni nini hasa mpaka nyinyi mkaja kuanzisha hapa mlichoanzisha?
Nadhani ya kwamba wewe kama mwandishi wa habari inawezekana iwe kwako ni vigumu sana kuelewa usipoelezwa. Sasa mimi naomba nikueleze. Wakati mwingi katika historia ya kanisa kunakuwa na mabaki ama reformer, watu ambao hawakubaliani na uasi wa kidhehebu. Dhehebu linapoasi ama linapoingiza mafundisho mageni, wale ambao ni waaminifu katika kweli ya Biblia hujiondoa katika mifumo ambaye imeasi ukweli. Kwa hivyo sisi kwa kujiondoa katika madhehebu ni baada ya kuona madhehebu yamekataa ukweli wa Biblia, badala yake wanafuata mapokeo ama dogma. Yaani makanisa yana kanuni za imani yao wamejiandikia wao wenyewe, na kanuni hizo ukizipima katika Biblia unapata ya kwamba zinaendana kinyume na ukweli wa maandiko. Sasa ndiyo sababu ya sisi kujitenga na madhehebu yaliyoasi ukweli. Ningetaka ni sapoti hoja hiyo katika andiko moja la Ezekieli 12 mstari wake ni wa kwanza. Umekuwa huo ndio utaratibu wa watu wa Mungu, ambaye inasema ya kwamba mwanadamu, wewe unakaa katika nyumba iliyoasi, watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi. Basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho, ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao, nawe utahama toka mahali pako hapa mpaka mahali pengine mbele ya macho yao, labda watafahamu, ijapokuwa ni nyumba iliyoasi. Sasa nyumba ambayo imeasi, tunaongelea nyumba ya ibada ama mfumo wa kiibada.
Inapoasi, wale ambao ni waaminifu huwa wanajitenga na mfumo huo, wanaondoka, kama vile Waprotestanti walivyojitenga na mfumo wa Katoliki. Waprotestanti walikataana na mafundisho ya Katoliki ambaye pengine hayakuendana sawa na Biblia kwa mujibu wao, ndio wakafanyaje? Wakajitenga. Kwa hivyo nafikiri nitakuwa nimekujibu swali lako.
Sawa. Sasa swali langu ambalo nilikuwa linalenga tena kuuliza ni kuhusiana na hiki ambacho kimekuja kuanzishwa huko. Najua Mwalimu Massawe umenijibu kwamba ni kiongozi wa huduma ya Seventh Day Adventist Reformers. Sasa labda eneo labda kwa sababu labda Kiingereza sijaelewa vizuri au vipi. Hiki mlichokuja kuanzisha huko ni kanisa, ni kikundi cha kuabudu pamoja au ni nini hasa? Kwa sababu maneno yamekuwa yakisemekana kwamba mmeanzisha kanisa lenu, maneno tu ya kawaida.
Asante. Sisi hatujaanzisha kanisa bali tunaendelea, tumerejea katika kanisa. Maana kanisa lilianzishwa na Kristo mwenyewe. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 mpaka mstari ule wa 18, Kristo anasema alijenga kanisa lake juu ya mwamba huu, kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Sasa hilo kanisa kwa miaka mingi lilikuwa likiharibiwa na Ibilisi na mawakala wake. Kwa mfano kitabu kile cha Matendo sura ya 20 mstari wa 28, Paulo akitabiri kwamba baada ya kuondoka kwangu mimi watakuja mbwa wakali wasirumie kundi. Hata kati yenu watainuka watu ambao watawavuta wanafunzi waandamie wao, si kumwandamia Bwana na lile kanisa lake. Kwa maana movement ya uasi imekuwepo kihistoria na pia kuishia hapo. Kitabu kile cha Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 3 na mpaka mstari wa 4 anatabiri siri ya uasi, ukengeufu ndani ya kanisa la Mungu. Kwa hivyo katika zama zote za historia za kanisa la Mungu kuna mashambulizi makubwa na unabii. Kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 17, maandiko yanasema kwamba vijoka akaenda kupambana na hao masalia ambao mwalimu Ndacha kaelezea hapo, hao washikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. No, ushuhuda wa nani? Wa Yesu. Sasa kwa nini kwa ushuhuda hapo kuna kitu kipo hapo, baadaye naweza nikaeleza. Sasa ukiangalia hili kanisa la Kristo lina vita na joka. Sasa kwa hiyo watu wa Mungu daima wako smart na wana macho. Kwa wanapoona ukengeufu hawezi kudumu ndani ya ukengeufu. Kuna sauti tangulizi. Kitabu kile cha Ufunuo sura ya 18 mstari wa 4. Tokeni kati yake, msishiriki kitu kichafu. Hata tu katika Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari kuanzia mstari wa 18 kuendelea mpaka 62 pale utaona bayana kwamba tumeambiwa tutoke kati ya uchafu wote au kitu chochote ambacho kinaharibu taswira ya kanisa. Kwa sisi hapa hatukuja kuanzisha huduma ya kanisa, no, kuanzisha kanisa lingine. Kama leo unavyoona bayana watu anaamka asubuhi tu amekuwa nabii, amekuwa mtume, anaanzisha kilinge chake cha kanisa na hela anaweka mfukoni mwake peke yake na mke wake. Na utaona hiyo picha katika kanisa utakuta ameweka picha yeye na mke wake. Sawa sawa? Zani umekuja katika huduma hii hujakuta picha iko hapo ya Massawe na mkewe. Sasa tumekuja kuendeleza, tumetoka kuendeleza huduma ya kanisa la awali. Kwa hiyo baada ya kuona machafuko, yani mafundisho ambayo yanakinzana na kweli ya Biblia takatifu, na baada ya kusema na ndugu zetu mawili matatu, kwa walipokataa tukatoka. Na ipo aya ama maandiko nukuu mbalimbali ambazo zinaturuhusu tutoke kuendeleza mission ya kanisa la Mungu. Nafikiri umesomea hapo Ezekiel sura ya 12. Na mimi baadaye nitakusomea hapa nukuu pia ya Ellen G. White. Sababu sisi kama nilivyokueleza kwamba sisi ni wa Seventh Day Adventist. Kwa Kiswahili sisi ni wana marejeo wa siku ya ngapi? Ya saba. Kuna wana marejeo ya siku ya kwanza ya juma. Ingawa leo kuna kanisa la leo la Wasabato limesajili jina la Seventh Day Adventist kuanzia ule mwaka 1996. Wameliozi, lakini hilo jina ukiliangalia ni jina ambalo lilikuwa linachukulia Wakristo wote, wale wote wanaosubiri kuja kwa Yesu mara ngapi? Ya pili. Kwa ni movement ya kurejea ukweli wa Wakristo wote ambao kutangaza marejeo ya pili ya Yesu Kristo na kushika amri za nani? Za Mungu. Sasa kuna ambao wanaitambua siku ya Jumapili kama Sabato. Kwa hiyo wale wanajua kipindi kile walikuwa wanaitambua siku ya saba kama nini? Sabato. Kwa sisi leo tumejiita reform, maana yake nini? Kwa sababu hilo jina lishasajiliwa. Tumekuwa reform, hatumaanishi kama jina tu la wito, kama jina tu la kanisa, ni kama wito kwamba tuna reform, tunafanya matengenezo kulingana na Ufunuo Isaya 58 mstari wa 12 kwamba watu wangu watapajenga mahali palipo bomoka. Kuna maana kuna sehemu kumebomoka, sisi tumetoka kurejesha misingi ya zamani iliyotupwa kulingana na Yeremia sura ya 9 mstari wa 16.
Sawa.
Nirudi tena kwa Mwalimu Ndacha, lakini Mwalimu Massawe vile vile utasaidia kujibu hili swali, hasa nikianzia kwenye kilichowatoa ni kanuni ya imani, dogma ambazo zimekuwa kwenye makanisa zikifundisha. Nataka kujua hapa kwenye hii huduma hapa, kwa sababu nani niliite kanisa, nyinyi hamna kanuni ya imani, ni kwamba kile kinasoma tu kwenye Biblia, kwa sababu kwa kawaida kanuni ya imani huwa haiwi kinyume na Biblia, ila kuna maneno tu yanaweza kaongezwa kidogo au kupunguzwa kidogo katika tu usomaji wa kueleweka, lakini bado msitoke nje ya Biblia. Nyinyi hapa mnachokifanya, nyinyi hamna kanuni ya imani, kwamba hakuna dogma hii hapa ya kama Seventh Day Reformed Church Adventist, kwamba na nyinyi mna kanuni ya imani hiyo ndio waumini natakiwa waamini. Hakuna kitu kama hicho kwamba mpo, yani tuseme mna imani tu kuhusiana na Mungu au tuseme linafanyikaje fanyikaje bila kuwa na kanuni ya imani.
Bwana Simulizi, tunapojibu maswali haya tunatakiwa tuyajibu sawasawa na vile ambavyo Mungu anavyosema, sio vile makanisa yanavyosema. Kanuni ya imani yetu ni Biblia, si ati ya kwamba hatuna kanuni. Kanuni yetu ni maandiko matakatifu. Chochote ambacho kiko nje ya maandiko matakatifu sio kanuni yetu. Kwa hivyo makanisa ya leo, mimi nimekuwa kwenye kanisa la Full Gospel, sijui kama hapa Tanzania lipo. Na baada ya kuhama kanisa la Full Gospel nikaingia kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato. Na katika makanisa haya mawili nimeyatoka, nimeyaacha na kujiunga na kundi la watu wachache wasio na jina, wasio na umaarufu, lakini kanuni yao ni Biblia. Nafikiri nimekujibu.
Umenijibu vizuri, lakini nataka niongeze hapo hapo sasa iende kwa Mwalimu Massawe. Wakati tunasema kanuni ni Biblia, je, katika hili kanisa sasa la kwetu Massawe, Ndacha na wengine ambao wataendelea kujiunga na huduma hii, hatuna vitabu vingine ambavyo tunatumia ambavyo si Biblia na vinatumika katika mafundisho kwa ajili ya kujenga imani ya waumini ambao watakuwa wanafuata, yani wanaabudu sawa na vile ambavyo mngetamani iwe, au tuseme Biblia inavyofundisha iwe? Hakuna vitabu vya pembeni tofauti na Biblia.
Okay. Sisi tunakubaliana na kitabu ambacho kinapatana na Biblia. Kwa hiyo kitabu ambacho hakipatani na Biblia hatukichukui. Kwa sababu kuna mtu anaweza kaja na nuru na ameendea kwenye kitabu na ikakubaliana na Biblia, tunaikubali. Kwa hiyo msingi bado unakuwa ni nini? Ni Biblia. Kwa hiyo chochote nje ya ambayo akipatana na utaratibu wa Biblia hatupate nacho. Kwa hiyo ndo kanuni ya imani yetu, muongozo wa bidii yetu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anakujiunga na sisi lazima aitambue Biblia kama kanuni ya msingi ya imani.
Sawa. Hapo hapo tukiendelea, tunaona Mwalimu Massawe tayari kwa Seventh Day Adventist wa Sabato wa kawaida, na Mwalimu Massawe na wewe ulikuwa huko, na nafikiri na wao na kukulea wamekulea kama kijana wao. Sasa nataka kujua kuhusiana na utaratibu wa huku kuja kujiunga huku na kuhusu kufutwa, kwa sababu kama Mwalimu Ndacha nilipewa taarifa kwamba wewe ulifutwa ushirika, na sina uhakika kuhusiana na wewe, hujawahi kunipa taarifa kama ulifutwa. Itakuwaje mtu kuhusiana na kuungwa huku na kufutwa ushirika? Nikiunganisha na hilo hilo, ni kama mafundisho au imani huwa zina involve au uelewa huwa unabadilika, kwa sababu kama tungekuwa tunaongozwa na Roho Mtakatifu tangu mwanzo, tusingekihubiri kile ambacho hatukubaliani nacho wakati muda wote tukihubiri tukiwa na nia safi. Mfano, Mwalimu Ndacha umefundisha fundisho la utatu na kabisa tena kwa kupigania vizuri kabisa, na tunaweza tukasema kwa kipindi hicho nikikona mimi najua huyu anaongozwa na Roho Mtakatifu, labda sasa imeinvolve. Sasa hivi unaona sasa fundisho la utatu ni uongo. Kule SDA moja ya sababu kubwa nafikiri ambayo ikasema mpo tayari kuona sasa ngoja tukae pembeni tusiendelee na huku kwa kuwa waendi njia sawa, ni hilo fundisho la utatu. Hapo ukafika ikaanza hivi. Sasa napata picha hivi kwamba kama umefundisha na ulielewa mwanzo utatu, sasa hivi ukaona utatu sio, tutafika hapa tuna waumini wengine ambao wanakuja hapa na wenyewe utawafundisha, watasema utatu sio sawa, lakini mtaenda baada ya muda ambapo na wao wataona kuna kitu ndani ya kanisa hakipo sawa. Sasa je, mpo tayari kufata hicho atakachowaletea huyo mtu kama nyinyi mlivyokuwa mnatamani? Kwa sababu kama mlienda kusema nao, maana yake mlitamani fundisho la utatu lifutwe. Mpo tayari kufuta kitu chenu ambacho tayari mmeamini Na kufuata kile ambacho muumini atawaletea kama nyinyi mlivyopeleka kule, au na nyinyi mkiletewa hicho kingine mtafuta. Kwa sababu katika kanisa ambalo naamini lilikuwa linahoji sana na mpaka leo linahoji, na watu wake wale waumini wake wanahoji sana watu kuhusiana na imani, kuhusiana na Biblia, ni watu ambao ni Wasabato. Lakini sasa hivi nafikiri wao wakihojiwa kuhusiana na utatu wanaona kuna shida, ile ilivyopokelewa inabaki. Na nyinyi sasa hapa sasa hivi mnaturuhusu kama hivi, mimi mnaniruhusu na wahoji. Hawa waumini mtawaruhusu watahoji. Itafikia kipindi na nyinyi tena mtapiga sisi hatutaki kujua kuhusiana na hilo. Kwa hiyo nataka nijue ile kuhusu kujiunga, kufutwa, na vipi mtu akija na yeye akasema bwana, naona tafsiri hii ndio iwe sahihi zaidi tofauti na ile ambayo tayari mmeshaiweka na watu wanaamini.
Bwana Simulizi, maswali yako ni mazuri tena sana, na sijui kama ulikuwa umepewa na wao ukuje ulize ama ni wewe peke yako umeyapanga. Kama ni wewe basi Mungu akubariki.
Amina.
Kama kuna kitu ambacho Mungu hataki ni kanisa linaloongozwa na udikteta. Naweza kutumia ya kwamba kanisa linaloongozwa bila uhuru wa dhamiri. Kanisa la Mungu lina uhuru wa dhamiri. Na sababu moja ambaye inafanya kanisa la Waadventista wa Sabato kwa sasa, ingawa ni wale pengine wanaweza kuwa pengine wameathirika sana pengine na udhehebu. Kanisa la Waadventista wa Sabato kwa sasa halina uhuru wa dhamiri.
Okay.
Ukihoji jambo unaitwa muasi. Badala wa kujibu kile ambacho umehoji unakuwa wewe ni muasi.
Tunaona tangu historia ya makanisa tangu mwanzo kuna hizo tabia za kumuita mtu akiwa anahoji muasi.
Sasa sisi hatuna hiyo tabia. Sisi tuna tabia ya kwamba nuru ama ukweli unaweza ukafunuliwa ukweli mpya, hata akafunuliwa Simulizi. Sio lazima afunuliwe Ndacha. Ndani ya kanisa Mungu anaweza funulia mtu yoyote. Na kama kile ambacho amefunuliwa mtu kwa kanisa kinaendana sawa na Biblia, kinafaa kukubalika, sio kumfukuza. Unaona? Kwa hivyo sisi tunaamini ya kwamba nuru inaendelea. Na nikitaka nisome vitabu hapa ambavyo Waadventista wa Sabato wanatakikana kuwa wanavifuata, kwa sababu wanamwamini Ellen G. White kama nabii aliyekuwa anasema na Mungu. Kuna kitabu ambacho kinaitwa Ellen G. White Counsels on Sabbath. Inaitwa Sabbath School Workers ama Sabbath School Work, page 34 paragraph 1. Inasema hivi: nuru mpya daima itafunuliwa kutoka kwenye neno la Mungu kwa yule ambaye yuko katika mahusiano hai na jua la haki. Hebu asiwepo mtu yoyote wakuja kwenye hitimisho kwamba hakuna ukweli zaidi wa kufunuliwa. Mtafiti wa ukweli kwa bidii na maombi atapata maonzi ya thamani ya nuru tayari kuangaza kutoka kwenye neno la Mungu. Vito vingi bado vimesambaa ambavyo vitakusanywa pamoja kuwa umiliki wa masalio wa Mungu. Kwa hivyo ina maana ya kwamba Mungu anaweza akakufunulia wewe jambo ambalo silijui, kwa sababu ukweli unaendelea. Sasa sisi hatuwezi kukataa kitu ambacho ni kigeni, hatujui, lakini kiko sawa na maandiko, tunakikubali, sio kukufukuza. Lakini madhehebu ama SDA saa hii hawakupimi ushirika wako na Biblia, wanakupima ushirika wako na kitu inaitwa kanuni ya imani. Kanuni ya imani ya SDA saa hii inaitwa fundamental beliefs. Fundamental beliefs, kanuni za imani. Sasa hizi kanuni za imani ndizo zimesababisha kwa sasa uasi ambao ulikuwa umetabiriwa kwao uweze kutimia bila kasoro. Ningetaka nisome kitabu hapa ambacho kinaitwa hivi, The Early Year ya 1827 mpaka 1862, volume 1 page 453.2. Inasema hatua ya kwanza ya uasi ni kuweka kanuni ya imani inayotuambia ni nini cha kuamini.
Hatua ya pili ni kuifanya kanuni hiyo kuwa kipimo cha ushirika. Ya tatu ni kuwajaribu washiriki kwa kanuni hiyo. Ya nne ni kuwakemea kama wazushi wale wasioamini kanuni hiyo ya imani. Ya tano, kuanzisha mateso dhidi yao. Kwa mfano leo kwa SDA kanuni yao namba 2 ni kuamini ya kwamba Mungu ni nafsi tatu zinazotengeneza Mungu moja, kitu ambacho kwa Biblia hakipatikani na hakiko. Lakini leo ukiwakosoa kwa hiyo kanuni yao namba 2, wanakuwekea kikao, wanakutoa ushirika bila kukupa uhuru wa dhamiri wa kujitetea. Tunaelewana? Sasa mimi kwa sababu nilikuwa pengine watu wananisikiliza sana, hawakuweza mimi kunitoa ushirika mbele ya washirika hao. Mimi walinitoa ushirika wao kwa siri, lakini mimi sikugojea, hata sikukuwa na nikae huko kwa sababu nina ushirika wao. Kile ambacho kilikuwa kimenitoa pale, kilikuwa kimenitoa kwa sababu wameasi kweli na wakaigiza mafundisho mageni ambaye si ya Biblia, si ya Biblia. Ima hata kama wangenifuta ama hawangenifuta, singeendelea kukaa hapo. Sawa sawa, nafikiri nimekujibu.
Sawa, misingi ya hii huduma hasa ni nini ambayo mtu inaweza ikasababisha afutwe au kujiunga? Misingi ni nini hasa? Mtu ikitokea amekuwa radical, amekuwa tuseme nini, habadiliki kwa kile ambacho mmemfundisha, kaja na fundisho lake kaona kwenye Biblia kuna tafsiri, mkasema itafsiriwi hivyo, yeye akaendelea kukomaa, misingi ikoje? Anafutwa, anabaki? Au tuseme tu misingi kwa ujumla ya hii huduma ikoje mwalimu?
Kwanza ni kabla sijajibu swali lako, kuna kitu nataka nikiweke sawa.
Ndio. Ndio.
Umejenga hoja hapa kwamba nyinyi mmejiondoa kwa sababu ya utatu.
Ndio.
Si kweli.
Moja ya sababu ni.
Okay, umesema moja ya sababu.
Ndio.
Lakini pia tuangalie na watu wengine wanawaza kwamba, niliona sehemu watu wanashambulia kwamba utatu umetuondoa katika nini? SDA.
Ndio.
Ni mmoja wapo. Kama narudia kusema kwamba sisi tumejitoa kwa sababu wenzetu wameacha misingi ya awali kwa ujumla wake ambayo inaunda kanisa la nani? La Kristo. Kwa mfano tu katika kanisa ambalo tumetoka la Seventh Day Adventist kuna wanahistoria ndani ya kanisa, wataalamu kabisa, wanasema bayana kwamba wale waasisi wa kanisa la SDA, kila kanisa lina waasisi wake.
Ndio.
Uislamu uliasisiwa na Muhammad, si Buddha, Krishna, Hindu na kadhalika.
Ndio.
Kuna waasisi akiwemo Ellen G. White ambao walikuwa wanaamini mafundisho fulani kama ndio ukweli, ambao ndio wakaunda ile kanisa.
Ndio. Ndio.
Sasa baadaye hao mwaka 1931 kuna utaratibu ukaanza, ndio hiyo amenukuu nukuu hiyo nukuu ya kanuni ya nini? Ya imani.
Ya imani.
Waasisi walikataa kanuni ya nini? Ya imani. Lakini baada ya kufa kwa waasisi yule mwaka 1931 kanisa likashift likaanzisha kanuni ya nini? Ya imani. Na hii
Haya, ngoja kwanza mwalimu. Ina maana mpaka anakufa Ellen G. White hakukuwa na kanuni ya imani, yani hakukuwa na kitu ambacho anasema hii ndo msimamo, fundamental beliefs, hivi ndivyo SDA inatakiwa aamini. Hakukuwa na hiyo imani, hakukuwa na kanuni hiyo.
Kuna fundamental principle, kanuni za msingi, na kuna fundamental belief.
Ndio. Ndio. Okay.
Sasa kwa hiyo fundamental principle ni yale mafundisho yanayopatana na Biblia. Kwa hiyo wale waasisi walikuwa na hizo fundamental belief, no, fundamental principle 28.
Okay.
Ya kwanza ikiwa Mungu mmoja aliye Baba, ya pili ikiwa Bwana mmoja Yesu Kristo mwana wa Mungu wa milele, ya tatu ikiwa ni maandiko matakatifu. Lakini hii fundamental belief si tu hiyo tu fundamental belief. Katika ukurasa wa kanuni ya hiyo kanuni ya kanisa ya Sabato ukurasa wa 180 utaona kuna zile belief zile ambayo ya kwanza ni maandiko matakatifu, ya pili ni utatu, ya tatu ni Mungu Baba, ya nne Mungu Mwana, ya tano Mungu Roho Mtakatifu.
Ndio.
Hiyo zamani haikuwako. Hiyo imekuja kuanzia mwaka 1981. Hii ya sasa hii. Tuko pamoja mpaka hapo? Sasa hii si kanuni ya imani imechukua mambo mengi tu, sio tu ile maneno ya kuamini. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Imechukua mambo mengi, mtu afanyeje, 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 yako tu mengi ambapo ukiyafuatilia vizuri utakuta yapatana nani na Biblia. Kwa sisi tunachokifanya, Biblia ni kanuni yetu ya msingi. Kwa mtu akienda kinyume cha Biblia basi atakuwa amejihukumu mwenyewe. Lakini kama alivyosema mwenzangu hapa, tunaruhusu mtu kuhoji na tuwezi kumuondoa mtu kwa sababu tu kuna kitu kifulani hivi hajakielewa ama hajapatana na sisi. Tuna uhuru wa kumpa nafasi ya kuendelea kujifunza, haizi kufuta Kuondolewa ushirika katika hilo eneo. Sasa wale waasisi wetu wa kwanza wale walikuwa na hizo fundamental principle. Kwa mfano, msingi wao wa kwanza ambao Mungu ni huyu mmoja na Bwana huyu mmoja ambaye ni msingi wa pili, waliuchukua katika Wakorinto wa kwanza 8:6. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Tuko pamoja mpaka hapo? Ina maana ule msingi kwa unaochukua ni Biblia. Sasa wanafafanua tu kwamba sisi tunaamini mafundisho haya ya kibiblia ambayo tunayaandika ili watu wayaone na kurejea. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Sasa hicho ndio kitu ambacho sasa kanisa la sasa limetoka katika hiyo fundamental principle. Je, nikusomea kitu kimoja hapa. Huyu ni mtu mkubwa sana ndani ya kanisa la SDA. Anaitwa George Knight. George Knight. Huyu ni profesa na mwanasiolojia mashuhuri wa SDA. Kwa alitoa ungamo hili la kushangaza katika gazeti la Ministry. Gazeti la Ministry ni gazeti kubwa sana la SDA duniani. Ukiguta utaliona mwaka 1993 alisema hivi: wengi wa waanzilishi wa kanisa la Waadventista wa Sabato hawangeweza kujiunga na kanisa leo ikiwa kama wangepaswa kujiunga na imani za msingi za dhehebu hili. Tuko pamoja mpaka hapo? Hasa zaidi, wengi hawangeweza kukubaliana na msingi wa imani namba 2 unaohusu fundisho la utatu. Anasema wengi wa waanzilishi, tuko pamoja mpaka hapo? Akiwemo Ellen G. White, wasingejiunga na hili kanisa. Kwa hiyo Mwadventista ambaye anasoma historia akikutana na nukuu kama hii ya leo ya mwaka 1993, mwenye akili timamu atabaki. Yaani kwamba wewe ili kanisa la sasa halipatana na kanisa la awali. Sikia mwingine huyu nilikuwa namtumia zamani kupambana na watu wanaopinga utatu. Sababu mimi nilikuwa ni muamini wa utatu pia. Na nilikuwa napambana hata hapo kanisani kwetu nilikuwa napambana na watu wanapinga nini? Utatu. Lakini baada ya kumsoma huyu jamaa anaitwa Jerry Moon, kwenye kitabu chake kinaitwa The Trinity, chapter kinaitwa The Trinity and the chapter yake ni Trinity and the Anti-Trinitarianism in Seventh Day Adventist History, page ya 190. Huyu Jerry Moon ni mtu mkubwa ndani ya kanisa. Tuko pamoja mpaka hapo? Na huyu ndo anajibu hoja za utatu sana za wana matengenezo. Anasema hivi kwamba wengi wa viongozi wa waanzilishi wa SDA walikuwa si wana utatu katika theolojia yao ambayo inayokubalika katika historia ya Waadventista. Hivi karibuni swali lingine liliibuka na dharura inayozidi. Je, imani ya waanzilishi juu ya uungu ilikuwa sahihi au si sahihi? Kama hoja moja inavyoendelea, labda waanzilishi walikuwa wamekosea na kanisa la sasa lipo katika ukweli. Na au waanzilishi walikuwa sahihi na kanisa la sasa la Waadventista wa Sabato limeasi ukweli wa nini? Wa kibiblia. Hili ni swali alilojenga huyu Jerry Moon. Lakini mwisho wa hitimisho lake alitetea kwamba kanisa la leo lina ukweli kuliko kanisa la nani? La waanzilishi. Hii inakuja kweli akilini. Na huku Mama White anasema kwamba Ellen G. White kwamba ukitaka kuja kujua ukweli rejea waasisi, yani ukweli wa kanisa hili. Sasa tunapoondoka ndani ya SDA, tunaondoka kutoka kwenye SDA iliyoasi kurejea SDA ya nini? Ile ya zamani. Kwa kama ya zamani imeasi, ndio tunaruhusu mjadala hapa. Wajua nini? Watujibu kwamba SDA ya zamani ya kina Ellen G. White na kina James White ilikuwa si sahihi na hii sio sahihi. Mbona tunaruhusu dialogue? Na sisi hii kwa mujibu hizo nukuu wanakiri bayana. Na hoja nyingine hapo, issue ya kujitenga, labda tuiweke bayana watu waelewe. Juzi nilikuwa naona kuna mjadala mmoja una discuss mimi wa Adventista wakinisema vibaya sana huyu bwana kwamba sisi tumeanzisha utaratibu wa nini, hii ndio kanisa la Mungu, uweze kujitenga na kadhalika, kwamba mtu akijitenga atakuwa ameanguka na kadhalika na kadhalika. Lakini hawajamsoma Ellen G. White. Ellen G. White anasema hivi, ukiona kuna uasi sehemu na ambapo watu wamegoma kubadilika, unaruhusu kufanyaje? Kuondoka. Hebu nisome nukuu hii moja usikie vizuri. Hichi ni kitabu cha Desire of Ages, ukurasa wa 232 para ya kwanza mpaka ya pili. Anasema hivi. Tasoma afu nitarejea hapo. Anasema ndefu dogo, Sanhedrin ilikuwa imekataa ujumbe wa Kristo na ilitafuta kumuua. Kwa hiyo Yesu aliondoka Yerusalemu, akiondoka kutoka kwa makuhani, viongozi wa dini, watu waliokuwa wamefundishwa sheria, akigeukia jamii nyingine ili atangaze kwao ujumbe wake na kuwakusanya huko wale ambao wangeipeleka Injili kwa mataifa yote. Kama vile ambavyo nuru na maisha ya watu vilikataliwa na mamlaka za dini mnamo wakati wa siku za Kristo, ndivyo ambavyo vitu hivyo vimekuwa vikikataliwa katika kila kizazi kinachofuata baada ya pale.
Historia ya Kristo kuondoka kutoka Yudea imekuwa ikirudiwa tena na tena. Wakati wana matengenezo walipohubiri neno la Mungu, hawakuwa na wazo la kujitenga kutoka katika SDA iliyokuwepo. Walikuwa na wazo hilo la kujitenga?
Hapana, hapana.
Walikuwa nalo, si ndio? Lakini viongozi wa dini wasingevumilia nuru ile, na wale waliobeba walitimilika kutafuta kundi jingine ya watu waliokuwa wanahitaji ukweli. Katika siku zetu hizi, watu wachache miongoni mwa wale wanaodaiwa kuwafuata wana matengenezo wanahimizwa na roho ile ile. Unanisikiliza msikilizaji?
Ndio.
Wachache husikia sauti ya Mungu na wako tayari kukubali ukweli ukiwasilishwa katika muonekano wowote ule. Mara nyingi wale wanaofuata nyayo za matengenezo wanalazimika kugeukia mbali na kuiacha makanisa wanayoyapenda ili kuweza kutangaza mafundisho ya kweli ya neno la Mungu. Na mara nyingi wale wanaotafuta nuru nao wanalazimika kuliacha kanisa la baba zao kwa sababu ile ile ili waweze kutii. Sawa sawa. Kwa maana hii nukuu inaruhusu kwamba unapoona sehemu yoyote ambapo ukweli wa Kristo unakanyagwa na watu wanakanyaga uhuru wa dhamiri na hawataki kubadilika, unaruhusiwa kujitenga, kujiunga na kikundi kingine ambacho kiko tayari kutumia uhuru wa dhamiri, kuisoma Biblia na kuisimamia na kuifundisha. Lako lile pale, je, tuna misingi ambayo mtu akiingia kwayo itamhesabu kuwa
Ni yupo kwenye kundi hili
katika kundi hili? Ndio, iko. Moja, haiamini Biblia takatifu. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Na kuna mafundisho ambayo waasisi wetu ambao katika kusoma Biblia kwao yamethibitika kuwa ni kweli. Hizo zinaitwa fundamental principle. Ya kwanza, Mungu ni huyu, Bwana ni huyu, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
mmoja. Mmoja. Hai.
Na kuna fundamental principle ya 13 ambayo Waprotestanti wote wameikataa ikiwemo kanisa la Sabato, ambayo inasema kwamba Papa ndiye mpinga Kristo.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo? Papa ndiye mpinga Kristo. Hapo ndipo kuna msingi wa Waprotestanti ama wana matengenezo. Kwa kusoma zile machapisho yote ya karne ya 16 ya Waprotestanti ikiwemo Lutheran, Anglican, hata kuchukua King James Version ile ya zamani, ile preface yake, sawa? Utangulizi wake utaona pale wamesema katika utangulizi tunamtambua askofu wa Roma kwa mpinga Kristo. Hiyo ni King James Version Bible. Kwa hiyo Waprotestanti wote walikuwa na hiyo nuru. Sasa leo Waadventista wa Sabato ambao walikuwa ni sehemu ya masalia ya matengenezo, mmoja ya msingi wao mkubwa kwamba Roma ni anti Christ. Sasa Wasabato wa leo hawana ile tuseme nini, courage ni nini kwa Kiswahili?
Ushujaa.
Ujasiri
Ushujasiri kusema askofu wa Roma ni nani?
ni mpinga Kristo.
Tunaona vikao tu kina Diof, wale viongozi wakubwa wa General Conference wakienda Vatican, makongamano yakiwa ni mengi na kadhalika. Hata kuna pastor mmoja mkubwa hapa aliulizwa kwenye moja redio hapa Tanzania kubwa tu, akamwambia mpinga Kristo ni nani? Ni kiongozi mkubwa wa SDA. Akajiuma uma akasema mpinga Kristo ni mtu yeyote, lakini doctrine ya SDA antichrist nani? Askofu wa Roma. Sasa yale mafundisho ya awali kwamba yamewekwa chini, kwa sisi tunayanyanyua ile bendera, tunasimama nayo. Kwa hiyo hatuanzishi kanisa lingine, bali tunarejea ule ukweli wa zamani uliotupwa.
Sasa nina swali hapo hapo. Nyinyi vijana ndo vijana machachari kwa sasa. Tuseme ndo muda wenu wa ujana na ndo muda ambao mnafanya huduma. Kuna kitu kinaitwa uzalendo. Uzalendo nafikiri kwa huku kwetu tafsiri zetu za sisi weusi weusi naona imeenda katika kufunikia funikia mambo. Kwanza nina sababu moja ya kufikiria kuhusiana na uzalendo, lakini uzalendo unaomaanisha kufunikia funikia mambo au kufunikia funikia imani. Hamuoni sasa kwa kufanya hivi, kwanza mnayumbisha waumini imani yao. Sio hawa ambao labda wanakuja huku. Kuna wale waliokuwa wanafikiria kujiunga na SDA, kuna wale ambao wapo ndani na wenyewe sasa wanaanza kuyumba kwamba kumbe ndio tupo bado tunaelekea, labda mtu mwingine na watoto wake wanasoma ndani ya kanisa hilo, mwingine labda kuna huduma anafanya, mwingine labda ni mzee, mwingine ni kiongozi anafikiri, mwingine hata na majirani ndio anafikiria siwezi kuondoka kwa sababu ya hizi sababu zangu. Lakini hawa kina Jeff na mwenzake Ndacha naona wananiumiza dhamiri kwamba sasa naanza kuyumba, inawezekana huku tunachofanya kweli sio sahihi, labda kule ni sahihi. Hamuoni labda ilikuwa na haja ya nyinyi kubaki, ndio mnajua hapa ni kosa, mkawa mnatengeneza chini chini bila kutangaza, labda mnakutana na kiongozi kwa siri, mnaongea bila kuongea haya hadharani hivi tunavyofanya, ambavyo naona kama kuna kuyumbisha imani, yani sijui nisemeje kama kuficha, yani kufunika ndani ya nyumba, labda ndani ya nyumba yako kuna mapungufu, sasa ufiche, kwa sababu nyinyi ndio vijana wenyewe.
Na nyinyi ndio watetezi, tuseme kama ndio wale wapiga upanga, nyinyi ndio wapiga upanga wenyewe, alafu kuna wazee wa busara ndani, mnawacha wazee wa busara, nyinyi mnaenda huko mnageuka na wale wanaopiga upanga mnakuja kuipiga nyumba.
Bwana Simulizi, inawezekana wewe kuna mahali mlikutana na Wasabato.
Bado sijakutana nao.
Sababu maswali yenye unauliza ni yale yale tu ambao wanaulizaga. Bwana Simulizi, tunajifunza kwa Yesu. Yesu alipokuja alipata mfumo wa kiibada wa Kiyahudi ambao huo mfumo wa ibada wa Kiyahudi ulikuwa umemuasi Mungu. Yesu hakuwa na lengo la kutoka ndani, bali Yesu alikuwa na lengo la kuwarekebisha na kutengeneza akiwa hapo ndani. Lakini viongozi waliokuwa hapo ndani walimfukuza. Sasa Yesu aliweza kuwa na ministry yake independent ndio aweze kufaulu mission yake. Pia na sisi hatukukuwa na lengo la kutoka, tulikuwa na lengo la kufundisha ukweli huo, lakini ukweli huo haungeweza kuvumiliwa huko. Sasa ndio maana sisi tukaondoka ili tuuseme ukweli huo bila kuzuiwa. Sasa mtu ambaye anaweza kuwa huko ndani anayumbayumba ni yule mtu ambaye anakaa pande hii na anakaa pande hii kwa wakati moja, hataki kuacha huku, hataki kuacha huku. Lakini mtu ambaye anayefuata ukweli lazima atamfuata Yesu. Kuna kijana mmoja ambaye aliponyewa mtoto na Yesu, mama fulani aliponyewa mtoto na Yesu ambaye alikuwa ni kipofu. Nadhani ya kwamba wewe unaweza ukawa umejua hiyo story ya Biblia.
Ndio najua.
Huyu mwanamke aliulizwa ya kwamba huyu mtoto wako alikuwa kweli kipofu? Na kweli si ni alikuwa amemzaa?
Ndio.
Si alikuwa kipofu?
Ndio.
Wewe unadhani ya kwamba kwa nini hakuweza kuambia hawa Wayahudi na Mafarisayo ya kwamba huyu mtoto wangu alikuwa kipofu kweli ameponywa? Aliogopa sinagogi kwa sababu itamtenga. Hangeweza kusema ukweli wa Yesu kwa sababu ya kuogopa sinagogi. Lakini kweli mtoto wake alikuwa ameponywa na Yesu. Na watu wengi leo wanaogopa masinagogi, wanaogopa madhehebu yao. Sasa madhehebu yao ndio inawazuia kuamini ukweli. Wanasema kwa kweli huu ni ukweli, lakini hatutaki kutoka wapi? Hapa. Kwa sababu tukikubali ukweli huu tutafutwa ushirika.
Ushirika.
Sasa mtu anataka ushirika lakini hataki ukweli. Kwa hivyo sisi tunasema ukweli mchana, tunasema ukweli wakati wowote. Mtu ambaye anausikiliza ukweli huo, ukweli huo ndio atakaofuata. Si afuate Ndacha ama afuate Massawe. Ukifuata Ndacha na ufuate Massawe utakuwa umefanya mahesabu baya. Lakini unatakikana kufuata nini?
Kweli.
Ukweli. Ukweli ndio nakuokoa. Yesu anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. 17:17 Yohana. Kwa hivyo mtu ambaye anataka kufuata Yesu ni yule ambaye anafuata ukweli.
Kweli.
Lakini mtu ambaye anataka dhehebu atabidi aamini uongo huo huo wa dhehebu, maana akiuasi uongo huo wa dhehebu atategwa na dhehebu. Kwa hivyo mimi kwa jawabu yangu ni ya kwamba sisi hatukutoka kwenye dhehebu ili tuwaudhi watu. Tulitoka kwa dhehebu ili tuhubiri ukweli bila
Bila vikwazo.
vikwazo.
Sawa. Sasa na swali kwa Massawe. Ni swali lenu wote lakini nataka lijibiwe na Massawe kuhusiana na kule kuondoka kule. Tunaona sasa hivi tuseme sijui Afrika au duniani kumekuwa na uongezeko sana wa makanisa. Ndio maana nataka niulize hili swala lilikuwa la kiimani nyinyi kuondoka kule, kwamba ni kweli Roho Mtakatifu anatuongoza tutoke, kwamba ni kiimani na tunaona misingi ya Biblia tukisoma inakiukwa, au lilikuwa ni swala la kisiasa kwamba tukiangalia sisi ni vijana na sisi tunataka madaraka kama ambavyo wale wanaosemaga hivi tunatamani tuwe na nchi yetu, labda wanatamani ili upate uongozi, kwamba mliona labda tukitoka huku itakuwa rahisi kufikia kwa viongozi wa juu, kwa kuwa sasa hivi nyinyi sasa hivi ni viongozi top na maslahi mengine labda ya kipesa kama zaka, sadaka, Au ilikuwa ni kiimani kwamba ni Roho ndiye anayeongoza hili ambalo linafanyika? Na je, kulikuwa na uwezekano mkabaki ndani na baadaye labda kuja kuwa viongozi ndani ya SDA, au urahisi ulikuwa ni huu wa kujitoa kwa sasa? Yaani tukiwahi hivi ndivyo tunapata uongozi.
Bwana Simulizi, msemo wa Ndacha labda umetumwa. Maana maswali yako haya naona kabisa yamekaa ki SDA. Sijui
Bado sijatuma, bado sijatuma.
au ulipitia huko.
Bado sijatuma.
Sasa swali lako ni rahisi tu kujibiwa. Rahisi kujibiwa. Cha kwanza, maandiko yanasema hivi katika Warumi 8:14, wale wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa nini?
Wa Mungu.
Wana wa Mungu. Na Yesu anatuambia kitabu kile cha Yohana 6:63, maneno nawaambia ni roho tena ni uzima. Kwa sisi tumekuja hapa kwa kuongozwa na Roho, yani kuongozwa na neno la Mungu, neno la Kristo. Baada ya kusoma neno la Kristo tukakutana na changamoto hiyo. Mimi nilikuwa huko na nilikuwa najaribu kuelezea ukweli, lakini nikagundua kwamba kuna mtu mmoja aliniambia hivi, hata ufanyeje, sisi tumeamua kupitia njia hiyo. Na nikakumbuka historia kina Martin Luther. Martin Luther hakuwa na nia kujenga kanisa lingine, ila kwa sababu ya msukumo ule, kwa akajikuta ametoka ndani ya nini, ya Roman Catholic.
Ndio.
Sasa kama alivyosema mtangulizi mwenzangu hapa, tukitafuta uhuru wa kuisema ile kweli na kuizalisha ile kweli izae matunda. Maana Kristo ametutuma tukazae nini? Matunda. Kama ni uongozi, kwa mfano mimi mwenyewe kuna mtu alikuwepo ashajitolea kwenda kunisomesha Bugema, chuo cha Seventh Day Adventist. So niwe nini? Mchungaji. Kwa upande wangu mimi. Kama ingekuwa ni madaraka, mimi ningekuwa tu mchungaji na capacity niko nayo ya kuwa nini? Mchungaji. Sasa na katika hoja hata huyu alikuwa ametangazwa kabisa na kiongozi wa Seventh Day Adventist Ted Wilson kwa wakati ule mstaafu. Amepigiwa picha anamsifu kwamba amebatiza watu wengi. Kwa huyu hata connection yake hata ingekuwa Marekani katika uongozi wa juu, uongo kweli?
Ukweli kabisa.
Yaani kama ilikuwa ni maslahi angekuwa tu anakaa anaishi maisha mazuri. Ila toka ametoka kule hakuna maslahi ambayo anaongezea hata mimi mwenyewe. Sisi ni watu wa kawaida kabisa, na katika hii huduma hii sisi si kwamba tuna kauli ya mwisho. Hatuna kauli nini ya mwisho.
Ya mwisho.
Kuna utaratibu na kuna uongozi huko mbalimbali, kuna kamati za watu ambao wanaamini hii imani. Na si kwamba kama unavyosema kwamba tunapata maslahi kwamba zaka ikitumwa kwetu, zaka ikitumwa inaingia wapi?
Mfukoni.
Mfukoni kwetu. Kuna akaunti zetu fulani ila inaingia. Never and ever. Hata kuna mtu mmoja tu tumepiga picha na Ndacha kwa tume labda mwili imekaa vizuri, akasema naona zaka za matengenezo zimewanenembesha. Au sio? Sasa watu wanawaza hiyo tu, ujinga ujinga tu, ujinga ujinga tu. Lakini wakija hata kuhojiwa hapa, hata wakija kuhoji waumini hapa, waulize kwamba sadaka ikitolewa hapa au zaka inaingia kwa Massawe, utaona inaingia kwa benki, na kuna signatory na kuna watu wako wengi, na si tu hapa Tanzania, Kenya, wapi. Imani kubwa sana ambapo kuna vikao maalum na utaratibu maalum. Kwa hiyo ule utaratibu wa kibiblia wa kikanisa uko. Kwa hiyo sisi hatuna kauli kwamba hela ika hivi, hapana, never and ever. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhubiri habari njema na kuwafanya watu kumfanyia Yesu wanafunzi wake. Hilo ndio swala la msingi ambalo linatufanya tuko hapa.
Hapo katika hilo jambo linalohusiana na kuonekana kana kwamba tumekuja kutafuta pesa katika maslahi, nikitaka wewe mwenyewe uone hiyo. Hiyo ni picha yangu. Huyo mwenye ameiposti hiyo picha ni kiongozi wa SDA dunia mzima, na ameposti kwenye woro yake. Na maneno anayosema yangu hapo si maneno mabaya, anasema maneno mazuri. Na kama ningehitaji pesa za kufanya huduma hiyo, Waadventista wa Sabato dunia mzima wangenisapoti. Huduma yenye nilikuwa nafanya simulizi hata ya kupambana na hoja za Waislamu nikiwa kwa SDA ilikuwa rahisi na ilikuwa na pesa nyingi wakati nafanya huduma hiyo. Wakati nilipotoka kwa SDA kwa sababu ya uasi ambao uko ndani, ndio pesa zikanikimbia, ndio pesa zikaenda. Kwa hivyo saa hii ndio niko na shida saa hii. Hata wewe nadhani ya kwamba Vile umeniona saa hizi, vile ulikuwa umeniona huko mbele mbele, hata wewe ni shahidi yangu. Kuna tofauti wa huko. Kama hapa ni zaka, kwa mfano Kenya tuna makanisa mengi. Haya makanisa mengi hayaweki zaka kwa mfuko wa Ndacha. Wanaweka zaka mahali pamoja ambapo watumishi wote wanaohubiri Injili na wako full time wanalipwa na hiyo zaka. Na mimi pia nalipwa na wao. Kwa hivyo si ati ya kwamba nimetoka kwa SDA nije nisanye zaka niweze kuweka kwa mfuko wangu. Nafikiri imeeleweka hiyo.
Sawa sawa.
Asante.
Hiyo imeeleweka. Ndani ya huduma hii mtu anatafsiri maandiko vile anavyoona Roho wake anamuongoza, au nyinyi kama viongozi ndio mnamtafsiria kwamba inatakiwa uamini hivi kwa sababu sisi viongozi tunaamini hivi?
Okay, asante. Cha kwanza iko namna hii Bwana Simulizi. Kuna sisi tunaitwa reformer. Sawa sawa. Reformer kazi yake ni kurejea ukweli, kurejea kitu cha awali. Hebu kwanza nisomee maandiko haya kwanza.
Okay.
9:16 kitabu cha Yeremia.
Yeremia 9:16.
Ndio.
Sawa. Mstari wa 16 anasema nami nitawatawanya kati ya mataifa ambao, mstari wa 16 Yeremia 9
Umesoma ngapi? 6:16.
6:16. Mstari wa 16 anasema hapa, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, iko wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Ndio.
Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Kwa mujibu wa hilo andiko utaona Mungu anawaambia Waisraeli rudi katika mapito ya nini? Ya zamani. Ama kuna ukweli wa zamani ambao ulikuwepo wameuacha, uko tayari. Sasa unapoitwa mwana matengenezo unarejea kweli ya nini? Ya zamani, ambao unatengeneza kitu ambacho kimebomolewa.
Zamani.
So kuna ukweli tangulizi ambao ulikuwepo ambao unaunda imani hii. Kwa sisi tumerejea ile misingi ile ya zamani.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Ile nuru ambayo ya zamani. Kwa sisi hapa tuna kitu kipya ambacho tunacho, bali tumerejea zile kweli za msingi za zamani. Hiyo ndo foundation yetu na huo ndio msimamo wetu wa kufanya reform. Si kama hii mtu anakuja anasema kwamba anafanya reform lakini anabomoa jengo la nini? La zamani. Sasa ndio maana leo utashangaa kuna watu wengi tu kuna wanaitwa matengenezo lakini wako tofauti na sisi, sababu wao wanaunda kitu kipya. Tuko pamoja mpaka hapo? Wanaunda kitu kipya. Sasa hicho hapo si kutengeneza, hapo ni kubomoa. Kwa sisi hata kama wenzetu wa Nomi ambao tumetoka kule wamebomoa, sababu kuna msingi ambao ulikuwepo, mafundisho ya ambayo yanaunda Uadventista yalikuwepo, sasa wamehama. Na nitakupa nukuu baadaye hapa kidogo, naomba unikumbushe. Utaona kuna simu walitunukulia sisi ujumbe kwamba sisi tumeasi, tumeunda matengenezo mapya kutoka katika ukweli. Lakini ukiangalia la msingi zaidi utakuta wao ndio wamehama katika boma la nini? La zamani, wameunda kitu kipya. Kwa sisi tunarejea nuru ya zamani, kama tunaitwa reform katika namna ambayo wengi hawako nayo.
Sawa sawa. Sasa katika hapo hapo tukiwa reform wana matengenezo, tumekuja kuona kwamba kanisa la SDA nalo limekuja kuwa kama tuseme makanisa mengine ambayo yalikuwa yanabomolewa. Tuseme yanabomolewa kwa watu kujitoa ndani ya lile kanisa. Sasa tumeona na nyinyi hivyo hivyo mnakuwa wengi, lakini sasa wana matengenezo wanaotoka SDA tofauti wao ni kwamba wote wanakuwa wana matengenezo lakini wapo tofauti. Yaani kila mwana matengenezo anaamini kitu chake. Ametoka SDA naye anaanzisha hiki, anatoka SDA ameanzisha hiki. Nyinyi mna uwezo wa kuwa na mawasiliano ya pamoja. Nyinyi kama wana matengenezo wote. Haijalishi huyu aliona utatu, huyu aliona nini, huyu aliona bwana siku hizi wamesema tusile pilipili, tunataka turudi kula pilipili, walisema tusinywe Coca-Cola, tunywe. Sawa. Hamwezi mkawasiliana muone basi mtengeneze kitu kimoja kuliko hizi sects zinazoinuka kila siku. Inawezekana kutoka humu ndani tena utakuja kupatikana wana matengenezo wengine ambao watakuwa tofauti na nyinyi. Huko kwingine tena wana matengenezo watawapata wana matengenezo wenzao. Itakuwa ni mwana matengenezo juu ya mwana matengenezo. Au ni kuweka mwenyewe?
Kwanza kitu ya kwanza Bwana Simulizi, hatugawanywi na wana matengenezo kwa sababu ya jina wanaloliita.
Okay.
Si eti ya kwamba tunasema kwamba sisi ambaye tuko hapa tu ndio wana matengenezo. Wote ambao wanaojiita wana matengenezo hata wawe wa vikundi 100, lakini ukweli ambao tunauhubiri ni moja, sisi ni kundi moja.
Hatuunganishwi na nyumba yenye tunaenda ama jina tunaloliita. Kile kinatuunganisha tuwe wana matengenezo ni ukweli ambao tunauhubiri na ukweli ambao tunauamini. Kwa hivyo kama kuna wana matengenezo wanajiita maembe na wana matengenezo wengine wanajiita machungwa, lakini wote tunahubiri ukweli wa Biblia, tuko katika kundi hii moja.
Sawa, lakini hapo hapo nilichokuwa namaanisha kikubwa, yani kwa mfano leo mmepatikana nyinyi wana matengenezo, ngoja niwachukulie, mmepatikana wawili, lakini wakati mnatoka huko kulikuwa na wana matengenezo wengine nje. Kwa nini basi msiungane? Ndio ninachomaanisha hapa kwamba ninaposema muitane viongozi wote wana matengenezo muwe pamoja ili mtengeneze kitu ambacho ni kimoja. Namaanisha ili kama mtu akisema mwana matengenezo anajua kabisa sasa hivi tunaenda hivi mwelekeo huu, kwa sababu tutasema hapa ndio tu ni huduma, lakini mwisho wa siku hizi zitakuja kuwa taasisi. Sasa zitakuwa tu ni taasisi ambazo nazo zitarudi vile vile kama mwanzo ambavyo haya makanisa yote yamegeuka kuwa taasisi. Ndio ninachomaanisha sasa kwamba ili mtu akitoka kule asiseme natoka naenda kuwa mwana matengenezo peke yangu, naanza peke yangu, na labda kuna kitu fulani naamini mimi ambacho nimeona kule hakipo sawa, ili muwe pamoja, muinue kitu ambacho kinaonekana cha pamoja.
Bwana Simulizi, ni kitu ambayo inafanyika sasa hivi. Pengine wewe ndio una habari. Wale matengenezo ambao tunaelewana na wao katika imani, tushaungana.
Hicho sasa ndio nilikuwa nataka.
Tushaungana. Wale ambao wanajiita wana matengenezo lakini hatujaungana na wao kwa imani, hao ndio hatuungani na wao. Unaona eh? Kwa mfano kuna wana matengenezo ambao wanajiita wana matengenezo na wako na utatu. Sasa unaona jina lao haliwezi kufanya tuungane. Kile kinafanya tuungane ni imani.
Imani.
Kwa hivyo kama hapa sasa, kwa mfano hapa ilia hizi kuna wana matengenezo ambao tuna imani moja na wao, hatujagawanyika, tunaungana. Kama Kenya tumeungana na tuko wengi, tunaendelea kuunganika. Na wale ambao wataendelea kutoka bado tutaunganika tu. Unaona eh? Kwa hivyo si ati kwamba ati kuna tusekta, hapana. Tusekta tunakujia kwa sababu ya mafundisho. Wale wana mafundisho kinyume na sisi hatuwezi kuungana na wao kwa sababu ya mafundisho. Lakini wale ambao tuna imani moja na wao tunaungana. Naam.
Sawa. Sawa, mimi kwa leo nafikiri maswali yangu yataishia hapo, labda niwape nafasi mmalizie, kama una kitu cha kuongea uongee tumalize, hasa juu ya hili. Mimi nilikuwa napata wasiwasi kwamba visije vikatokea vile vile ambavyo tunaona watu wanasema wafunge mpaka wafe, kwa sababu Ndacha leo kaamini kasoma Biblia kaona amemfungulia Roho Mtakatifu, natakiwa waumini wafunge mpaka wafe, basi hiyo ndio inakuwa imani ya wote, kwa sababu kiongozi kasema. Siku akiamka bwana nitakuwa ni wachome moto, basi wote leo Mwalimu Massawe kashaamini inatakiwa tuchome moto, tunachoma moto kwa sababu imani anayoamini Massawe ndio inayotakiwa tuamini wote.
Asante. Nafikiri simulizi ama maswali ya kujibu utarudia tena. Kwa hiyo sasa kuna kitu kimoja nataka nikiseme bayana kwamba hasa kwa ndugu zangu wa Adventista. Ukisoma kitabu kile cha Warumi sura ya 9 na sura ya 10 na 11, katika mstari ya kwanza kwanza kila sehemu tunaona Paulo akiumia rohoni kwa ajili ya ndugu zake kwa jinsi ya mwili ambao ni Waisraeli, ambao wanajudi katika Mungu lakini si katika maarifa. Ni kweli katika ulimwengu wa Kidventista, Waadventista wa Sabato wana juhudi ya kumtafuta Mungu sana tu. Na ukiangalia wana wito maalum ambao uko nao wa kuhubiri ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 mpaka 12, ambao unaishia katika mstari wa 12 kwamba hapa ndipo penye subira ya watakatifu au wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Lakini ujumbe wa malaika watatu ulihubiriwa wakati ule wa Adventista Sabato walikuwa hasa ule watatu uliwatengeneza kuwa na fundamental principles zile 28. Acha hizi 28 zingine. Hizi 28 zimeimitate zile za awali. Lakini hizi ni tofauti kabisa. Kwa hata mtu yeyote ambaye anasikiza mahali hapa kama hajawahi kuzijua, basi namba yangu ya simu ni 0757722557. Hiyo ni WhatsApp inapatikana, au kunipigia moja kwa moja. Nitamtumia aone tofauti. Sasa Ellen White ambao leo wanaaminika sana wa Adventista wa Sabato, ingawa kuna wale waasisi wengine ambao wanapaswa kusomwa, ambao Ellen White alisisitiza wasomwe. Ningesoma hiyo nukuu, lakini tu acha kwa wakati mwingine mtu akitaka nitamsomea, akinipigia simu. Kwamba akisema kwamba anataka wafu wazungumze, kwamba wale waasisi waliokufa mafundisho yao na vitabu vyao vichapishwe ili viongee kutetea ukweli wa leo. Kwa maana wale waasisi wa kanisa akiwemo James White na wengineo kina Joseph Bates, kina Jones and Waggoner wanapaswa kusema kupitia vitabu vyao, lakini leo haviko. Na kuna ujumbe mmoja unaitwa ujumbe wa 1888 Ulihubiriwa pale Minneapolis na Jones and Waggoner. Hicho kitabu cha Ziki Kuu ukiona cha ambacho kimetolewa na Waadventista Sabato, utaona kuna sehemu unarejea Ellen White anasema kwamba warejee ujumbe uliohubiriwa na wachungaji wetu wawili Jones and Waggoner, ujumbe wa malaika watatu. Sasa ule ujumbe ulikataliwa, na ule ujumbe ndani yake ndio ulikataa fundisho la utatu moja kwa moja, na ulisema kuna wakati fulani huko milele Kristo alizaliwa, na Ellen White aliukubali. Lakini leo Waadventista Sabato waamini kwamba Kristo ni mwana wa Mungu wa kweli aliyezaliwa huko milele. Lakini yeye alikuwa macho yake ya kiroho kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu aliona kabisa kanisa la Sabato linabadilisha misingi ya awali. Tuko pamoja mpaka hapo? Sasa nitasoma hizi nukuu mbili afu nitaishia hapo. Anasema hivi, kitabu cha kwanza ni kinaitwa Selected Special Testimony Series B number 2 page ya 57 au Selected Message Book 1 page ya 204 mpaka 205. Anasema hivi, anasema kitu kimoja cha uhakika ambacho kitatokea hivi karibuni, uasi mkuu ambao unaendelea na kuongezeka na kupata nguvu, na utaendelea kufanya hivyo mpaka Bwana atakaposhuka kutoka mbinguni kwa sauti. Kuna maana uasi utaendelea mpaka siku za Yesu anakuja mara pili. Sasa sikia hapo kwa makini. Adui wa roho amejaribu kuleta mawazo ya kuzania ya kwamba matengenezo makubwa yanapaswa yafanyike miongoni mwa Waadventista Sabato, na kwamba matengenezo haya yatajizatiti katika kuondokana na mafundisho yaliyosimikwa na kuwa nguzo za imani yetu. Sasa hii nukuu mara nyingi hata sisi tukasomewa ya kuzuia kwamba hampaswi kujitenga, lakini Ellen White anasema kwamba kutakuja na matengenezo mengine mapya ambayo yatajizatiti kuondoa nguzo za imani yetu na kuendelea katika mchakato wa kujiunda upya. Kama matengenezo haya yalikuwa yatendeke, matokeo yake yangelikuwaje? Anasema kwamba msingi wa ukweli ambao Mungu kwa hekima yake aliutoa kwa kanisa la Masalio ingeondolewa, dini yetu ingelibadilika, kanuni za msingi zilizoimarisha kazi hii kwa miaka 50 zingeonekana kuwa ni makosa na muundo mpya ungejengwa. Kuna maana hapa kwa anaongelea wakati huo kanisa lilikuwa na fundamental principle ambayo ya kwanza, Mungu ni mmoja aliye Baba na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai kama fundamental principle ya pili. Hivyo sasa kuna maana anatabiri kwamba dini yetu ingefanyaje? Ingelibadilika. Huyu ni Ellen G. White. Sasa kwa nukuu ya mwisho anasema hivi, ambayo ni fupi tu. Hii ni Ellen G. White manuscript ya kwanza Februari 24 mwaka 1915 kabla hajakufa. Huu ni mwaka ambao aliandika hii message baada ya miezi 7 tu akafariki. Akasema hivi, nachochewa kuambia watu wetu kwamba hawatambui kuwa shetani ana hila na hila na anafanya mambo hayo kwa njia ambayo hawakutarajia. Mashirika ya shetani yatabuni njia za kufanya wazambi kutoka kwa watakatifu. Sasa nawaambieni, nitakapokufa mabadiliko makubwa yatatokea. Sijui ni lini nitachukuliwa, na nitatamani kuwaonya wote dhidi ya hila za Ibilisi. Nataka watu wetu wajue kwamba niliwaonya kikamilifu kabla ya kifo changu. Kwa hiyo Ellen White alionya kwamba atakapokufa mabadiliko makubwa yatafanyaje? Yatatokea. Na alivyokufa baada ya miezi 7 walikaa pale General Conference kuanza kubadilisha misingi. Kwa sababu kuna watu walikuwepo wale ambao wana ukweli wote. Wakapinga, wakasubiri miaka mingine kama hivi 1915 mpaka miaka kama 16 hivi ndio wakaanzisha kanuni ya kwanza ambao msingi wa kwanza ukaitwa hivi utatu ama uhungu. Wakachochea hapo kidogo kama wanabipu. Mwaka 1956 mpaka 57 akaja mtu mmoja anaitwa Liley Froom ambaye alikuwa ni Jesuit Freemason na amezikwa kwenye makaburi ya Freemason. Hiyo tafuta tu Liley Froom. Huyo ndo akaja akaungana na fanya malizao na makanisa yote ili kanisa lisitwe kati kikundi cha uzushi. Kwa hiyo ndipo akaamua kushifti kutengeneza kitabu kinaitwa Question on Doctrine, kupinga mafundisho ya zamani, na kitabu kinaitwa Evangelism mwaka 1946 ambacho kikuandikwa na Ellen G. White, ila ni compilation ambazo ndani yake wameweka title ya utatu. Kwa hiyo ni movement ikaanza kuchange, na mwaka 1981 ndipo kanisa kwa mara ya kwanza baada ya watu wote ambao walikuwa wanajua ukweli wa zamani kufa, ndio likatangaza fundisho la utatu na misingi mitano ya minne ya awali ambayo inapinga mafundisho ya zamani. Kwa hiyo point inayotaka niseme nini kisimulizi kwa ndugu zangu kwamba kanisa la sasa si kanisa lile la zamani. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anapaswa kuwa katika miongoni mwa kanisa la zamani, lakini Ellen G. White, basi anapaswa kurejea katika misingi fundamental principle za zamani ambazo sisi tunazihubiri na kuzitangaza. Kwa hiyo tunamkaribisha, si lazima ungane na sisi kwa maana hiyo, bali tunamuombea Arudi katika ukweli. Hata Yesu wanafunzi wake kutaka kumkataza mtu mmoja alikuwa anatoa pepo. Wakamtaka kumkataza, wakamwambia Bwana, huyu mtu anatoa nini? Pepo na yuko miongoni mwetu. Yeye akasema manufaa alisema
Alisema si kinyume chetu pamoja nasi. Yule aliyekuwa anatoa pepo lakini haongozani na yeye.
sio kinyume chetu, yuko pamoja na wao, sio kinyume chetu. Kwa hiyo mtu yote akipokea ule ukweli ni ndugu yetu. Maana siku za mwisho hizi taasisi zitavunjika, kwa hiyo utabaki wale ambao wanasema katika ukweli tu na wale ambao wanapinga ukweli. Hiyo ndio vita ya mwisho ya Armageddon, baina ya ukweli na uasi. Wacha mimi niishie hapa.
Sawa, mimi nashukuru, labda mpe Ndacha kama na neno la kumalizia.
Sasa mimi simulizi nataka nikutume. Nataka nikutume. Na ikiwezekana hiki kipengele ukifika kukituma sijui utakifanyaje, maana nataka kieleweke. Watu wengi wanatusema wakiwa wanatusemea kwa msitu,
Ndio.
wakati sisi tunaongea mchana kama jua linawaka. Tunaongea hadharani na kuwakosoa hadharani. Sasa Bwana Simulizi, naamini ya kwamba kwa SDA kuna wachungaji ambao wamesoma na kuna wachungaji ambao ni maarufu. Badala ya kutusema, mimi naomba wapange mahali popote, mahali popote, hata ikiwezekana kama ni ndani ya kanisa la SDA. Sio lazima tuende barabarani, hata kwenye kanisa huko watuite sisi na wakubali Biblia na vitabu vya Ellen G. White visungumze bila mtu yoyote kuongeza chochote. Na si ati ya kwamba tunawachukia, si ati ya kwamba tumetoka huko kwa sababu ni maadui zetu. Wakibadilisha warudi katika ukweli, tuko tayari kuungana na wao.
Na kuwa waumini wa kawaida bila viongozi, bila uongozi.
Kufanya nini?
Kurudi kuwa waumini wa kawaida bila kupata uongozi wowote.
Hata uongozi huo, unajua uongozi kanisa likibadilisha ni uongozi wote umebadilika. Wakirudi katika ukweli, tunaungana na wao. Kile ambacho hatuwezi kuungana na wao, wacha nikusomee quotation moja.
Anamaanisha kwamba hata kuacha uongozi kuwa yani wewe mtu huo muumini wa kawaida.
Yaani maana yake Ndacha uwe muumini wa kawaida.
Mimi niko tayari.
Uwe Ndacha uende kule uwe muumini wa kawaida bila kupata uongozi wowote.
Hata wakati nilikuwa huko nilikuwa muumini wa kawaida.
Na hata mimi nilikuwa muumini wa kawaida.
Mimi sijawahi kuwa kiongozi popote. Sijawahi kuwa kiongozi mahali popote. Hata wakati wowote huo nimekuwa tu muumini wa kawaida. Nilikuwa nachukua spika yangu naenda nahubiria. Unaona? Sasa kuna kitu moja nataka nisome hapa. Habari inasema hivi. Habari inasema hivi. Ni quotation moja ambayo iko katika kitabu kinaitwa Upward Look.
Hapo.
Upward Look, page 88 paragraph 2.
Okay.
Inasema hivi. Inasema baadhi watachukua nadharia ambazo zitatafsiri vibaya neno la Mungu na kudhoofisha msingi wa kweli ambao umekwisha kuimarishwa hatua kwa hatua na kutiwa muhuri kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukweli wa zamani unapaswa kuhuishwa ili kwamba nadharia za uongo ambazo zimekuwa zikiletwa na adui kwa busara ziweze kuzuiliwa. Sasa pointi yangu iko hapa. Hapawezi kuwa na umoja kati ya ukweli na kosa. Wale ambao wameongozwa katika udanganyifu tunaweza kuungana nao ikiwa tu wameachana na udanganyifu huo. Kwa hivyo wakiachana na udanganyifu huo, si tuko tayari kuungana na wao. Tunawapenda. Tunawapenda. Tena hata mimi naumia sana kwa sababu watu ambao ni marafiki zangu, ni mandugu zangu, kwa sababu ya imani tumeachana na wao. Lakini kwa sababu ya udanganyifu ambao tunausema. Unajua sisi tunausema na tunasema kama kuna mtu ambaye anaweza kutuhoji aje, lakini wao hawana ujasiri huo. Wao wanatusema sema tu pembe pembeni, pembe pembeni, lakini hawajatuambia juhuni. Ina maana ya kwamba wanaogopa, wanajua kwamba kile tunasema ni kweli.
Ni kweli.
Ni kweli. Kama wangejua tunadanganya, Wangekuwa wameshatuaibisha mbele ya ulimwengu.
Na mimi naongezea tu hapo simulizi kidogo tu. Hapo aliposema Mwalimu Ndacha. Kuna grupu moja juzi tu hapa juzi. Kuna wainjilisti wa viongozi wa kanisa walitusema kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ndio grupu juu la unabii. Kwa wale ambao wanasema tumeasi, wako hapa wasikie. Waje hapa Tegeta Dawasa au popote ambao tutachagua wenyewe. Waniite ama watuite. Tuongelee hili jambo. Na yeye pia tunataka tufanye kitu kimoja. Naomba kama ulivyomleta Kisedee kupambana na Ndacha na kina Mwankemwa, nenda katafute pastors wa SDA wahoji kuhusu hichi ambacho tumefanyaje?
Tunakisema
Tunakisema hapa. Wahoji tu, juu unaogopa au ndio nimekupa maswali umetuletea wewe, nenda kaoje nao, alafu waite utuoji tukiona wao kama hivi.
na wao.
Hata ikiwezekana kesho kama ipo nafasi au kesho kutwa akae pa pastor wa SDA au mwinjilisti wa SDA wanaomwamini wamemtuma, tufanye nini?
Yeah. Yeah.
Mazungumzo ya imani. Tuko lede, toa namba yako mtumishi kabisa ya Tanzania na hiyo ya sipo ili wakupigie kama una hoja.
Yeah. Yeah. Mimi Bwana Simulizi, namba yangu ya Tanzania ni 0742 036 385. Hiyo ni namba yangu ya Tanzania. Namba yangu ya Kenya, lazima tuweke kodi ya Kenya, alama ya kujumulisha 254 705 602 alafu 959 mwisho. Mimi niko tayari kuhojiwa mahali popote. Niko tayari kuulizwa maswali yoyote ya kiimani. Na sitaki waone kana kwamba na nitakuja tena kiburi. Unajua kuna watu wanasema ati leo ni kiburi, sijui ni majivuno. Hapana. Mimi niko tayari kusikiliza, lakini nisikandamizwe. Unajua Simulizi ni vizuri unapomsikiliza mtu asikukandamize, akupe uhuru hata wa kumuuliza swali. Lakini si kwamba unaambiwa kwamba lazima uamini hivi, lazima uamini hivi.
Si kwamba umeasi.
Nilichokuwa nikisema hata hapa.
Sasa anakukandamiza. Na wewe ukimletea hoja, na ninataka hata Mwankemwa kama itawezekana tukae hivi. Tukae hivi tulivyokaa, hata si kama ile ya Waislamu ile. Tukae hivi. Alafu wewe uwe mwenyekiti ambaye utasimamia haki. Unaona? Yaani hili jambo hili, kwa maana hatuwezi kuwa na Biblia moja alafu tuwe hatuelewani. Ina maana kuna mtu ambaye anadanganya. Na kama ni mimi nadanganya, wacha nijulikane nadanganya. Unaona? Na mtu ambaye anadanganya atajulikana tu. Si ndio? Sasa mimi naomba kama vile Massawe amesema amekutuma kwa wachungaji wa SDA haswa hapa Tanzania, waendee. Na wakati wote watakapokubali tuambie, na tuko tayari kuja. Mungu akubariki pia wewe Simulizi.
Amen.
Alafu wewe usikue tena na wewe unatuhoji hoji tu, lakini hata imani yako hatujui ni gani, umesimamia msimamo gani. Wewe kazi yako ni kuja kutuhoji hoji tu. Wewe ni wa imani gani kwanza?
Mara tuambia kusilimu.
Mara unatuambia ati nilisikia kama naweza silimu.
Mimi hapana, mimi ni RC Roman Katoliki na nitabaki hapo.
Tabaki Roman Catholic.
Roman Katoliki na nitabaki hapo. Kwa hiyo nashukuruni sana, mimi nilibatizwa katika Roman Katoliki. Nilisoma kitu kinaitwa ukatekumeni, nikasoma ubatizo, nikapata communion, nikapata kipaimara. Kwa hiyo mimi hivi ninavyoongea ni kipaimara wa Bwana Yesu.
Sawa.